Dada. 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 Mbona hujaenda kulala chumbani umelala hapa?
Nipo hapa namsubiria mume wangu mpaka dakika hajarudi, napiga simu hazipokelewi. Ndio maana nipo hapa namsubiri.
Nisikize nikwambie kitu kimoja dada yangu. Unajua shemeji yangu anakupenda sana wewe. Na anatupenda sisi sote ambao tulikuwa katika nyumba hii. Na labda itakuwa tu ni kazi tu zimekuwa zimembana na ndio maana akachelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote ule. Na imani leo hii mapema anaweza akafika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Sasa ni kazi gani hiyo ambayo mtu anakupigia simu usiweze kupokea?
Nisikize nikwambie kitu kimoja dada. Unajua mimi natambua sana kwamba shemeji anakupenda sana wewe na wewe unampenda sana wewe yeye. Lakini tambua kwamba yeye hawezi akakuacha wewe leo hii akafanya upumbavu wake. Unaona? Mimi nimeelewa kwamba yeye anaweza akanithamini mimi na kukuthamini wewe shemeji yangu. So hawezi akafanya vitu kama hivyo.
Lakini mdogo wangu Saidi, wewe kwa mfano una mke wewe, mke wako akachelewa kurudi, hivi utakuwa katika hali gani?
Nitakuwa katika hali mbaya kwa sababu mimi nitakuwa ninampenda sana yeye na yeye atakuwa labda amenimisi sana mimi. Lakini tambua kwamba yule shemeji yangu mimi namuelewa sana. Shemeji yangu ni mtu ambaye ana moyo na sisi na ndio maana ameamua kututoa mimi kijijini na kunileta hapa tukaishi sisi wawili. Unaona? Kwa shemeji yangu naamini kwamba nakupenda sana wewe na labda tu ni vitatizo tu ambavyo alivyopata vya kazi. Na muda wote na saa yote anaweza akarudi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi dadangu. Kwani uwe na wasiwasi?
Unajitahidi mwenyewe kunipa moyo.
Sio kama nakupa moyo dadangu, kwa sababu shemeji yangu namwamini.
Okay. Nimekuelewa mdogo wangu.
Basi usiwe na hofu, naomba uishi ukae kwa amani hapo, na ukitaka chochote mimi namalizia malizia kazi. Kwa unaweza ukaniita.
Haya poa, mimi bado nipo hapa.
Ah, nakuomba uwe happy.
Haya, usijali. Mume wangu, mimi ni nani kwako?
Unajua una maswali ya ajabu sana. Alafu sikutegemea kama wewe unaweza ukaniuliza swali kama hilo. Tayari umeshaniita Daniel mume wangu. Alafu tena unaniuliza mimi ni nani kwako? Unafikiri uko sahihi kabisa?
Mimi nahisi niko sahihi. Nakuuliza hivi kwa sababu nataka nijue jana ulikuwa uko wapi? Na kwa nini jana hukurudi nyumbani?
Mimi sifikiri kama kuna kitu kingine chochote ambacho naweza nikaongea ukanielewa.
Hivi Daniel unanielewa vizuri? Nataka nijue jana ulikuwa uko wapi. Naomba uniambie Daniel. Na sitaki, yaani sitaki unidanganye kabisa, naomba uniambie ukweli. Naomba uniambie ukweli Daniel.
Nimeshakwambia kwamba nilikuwa kazini. So unahitaji nikwambie nini tena tofauti na hapo?
Sasa mume wangu, hivi ni kazi gani hiyo ambayo unashindwa mpaka kupokea simu zangu? Napiga tu mimi napiga, simu hazipokelewi. Hivi mimi unaniweka katika hali gani?
Labda hilo ndo kosa langu. Kiukweli hapo nakubali kosa. Ila kwa upande mwingine pia naweza nisikubali kosa kwa sababu simu nilikuwa sina mimi. Simu alikuwa nayo Tony. Lakini cha ajabu sijui wapi alienda kiukweli. Akachelewa kurudi. Na aliporudi ile night simu ilikuwa tayari imeshaisha chaji na nilikuwa sina chaji kule. That's why ukaona hivyo, nielewe basi.
Kwa hiyo Tony ana umuhimu zaidi kuliko mimi, si ndio? Eh?
Mimi nahisi ukisema hivyo unakuwa unanikosea. Sawa. Kama Tony ingelikuwa na umuhimu sana kuliko wewe, mimi muda huu ningekuwa kwa Tony. Why niko hapa? Because I love you. Alafu ukisema hivyo unakuwa unakosea. Alafu mimi sipendi kugombana na wewe kwa sababu wewe ni mke ambaye nimekuchagua mwenyewe kwa moyo wangu. Hakuna mtu yote ambaye aliniforce mimi kuwa na wewe. Yeah, nikisema nikuuzi wewe, isimu kama inakuwa kama namkosea hata Mungu. Unaelewa sijui? Mimi sihitaji kugombana na wewe naomba mimi.
Wewe unaenda wewe Daniel. Daniel no. Unaenda?
Sasa ni swali gani unaniuliza?
Wewe unaenda wapi? Unataka kwenda? Yaani umerudi mida hii ndio unataka kwenda wapi tena?
Ina maana hujui au?
Basi leo hamna kutoka hapa.
Unasemaje wewe?
Hamna kutoka.
Acha kunizingua bana.
Unataka kutoka unaenda wapi? Hmm?
Unajua mimi nilikuwa nakuona wewe mwanamke una akili. Ila nimegundua leo kwamba wewe akili huna. Wewe ni bogazi wewe.
Hmm?
Yaani wewe akili hauna hata moja. Yaani leo ndo nimegundua kila kitu.
Basi hamna kutoka.
Hem, niache niende bana.
Wewe, unataka kwenda wapi? Yaani leo hapa ninapokuambia hamna kwenda sehemu yoyote. Sijui umenielewa?
Wewe umefikia sasa hivi hatua ya kunisukumiza mimi, umeota mabawa sasa hivi, umeota mapembe, si ndio? Unafanya unachojisikia, si ndio? Kwani mimi ni nani wako wewe?
Hamna kutoka. Wewe ni mume wangu, lakini hamna kutoka.
Oh, kwa hiyo kama mimi ni mumeo, unafikia hatua wewe ya kumsukumiza mumeo, si ndio?
Fanya hiyo kwa sababu unaniudhi.
Makuzi.
Ndio.
Nisikilize wewe mwanamke. Usitaki kunipanda kichwani, sawa? Tena usitaki kunivuruga kabisa. Naomba uniache niondoke.
Daniel. Daniel, unasubutu kunipiga?
Ya, nimekupiga kwa sababu wewe umenikosea heshima. Hauna adabu hata kidogo wewe. Na ndio maana nimekupiga. Mimi si mpumbavu nikainua mkono wangu na kukupiga wewe. Nimekupiga kwa sababu wewe hauna heshima, hauna adabu hata kidogo wewe. Koroma mkubwa wewe.
Daniel, wewe utakuwa na wanawake.
Mimi nina wanawake, si ndio? Ndio mawazo yako wewe yanapokutuma kwamba mimi nina wanawake, si ndio?
Ndio.
Ni kweli mimi nina wanawake. Na labda ngoja nikuhesabie idadi yake, unaweza kawa hujawajua. Oh my goodness. Kama 100 hivi. Sio wengi sana wale.
Daniel. Unasemaje Daniel?
Ya, ni kweli. Alafu hiyo jana ambayo wewe unahisi nilikuwa kwa mwanamke, ni kweli nilikuwa mwanamke. Sio na kingine. Funga mama, funga mama. Funga mama, funga mama. Lete kitambaa pale.
Kwa dada kapatwa na nini? Dada. Dada kapatwa na nini? Dada. Jamani, dadangu mpatwa na nini dadangu lakini? Dadangu mkuu. Dada amka basi, amka dadangu basi amka.
Ngoja, ngoja, ngoja sije, ngoja. Nisikilize sawa. Nisikilize, nisikilize. Tulia basi.
Dadangu amke sasa, mimi nitatuliaje dada amke?
Wewe ni mwanaume sawa? Wewe ni mwanaume na mwanaume siku zote anakuwa ni jasiri. Hebu subiri. Ngoja. Mshtuko. Mshtuko, ngoja. Ngoja, ngoja. Sogea huku sasa. Subiri. Subiri. Subiri tumweke sehemu nzuri. Kaje. Tulia, tulia, tulia.
Kwa shemeji kumetokea nini shemeji?
Nisikilize, nisikilize sasa. Nisikilize sasa, sawa. Nisikilize. Nenda kalete maji. Kalete maji mara moja. Kalete maji. Fanya haraka, kalete maji. Side, fanya haraka basi. Waside. Sikia. Sikia sasa, sikia. Sikia Side. Hiyo anahitaji utoke na kaa hapa. Sawa? Sawa, sawa. Inabidi umpepee. Sawa. Mpepee kwa nguvu sasa, mpepee kwa nguvu. Mpepee kwa nguvu. Mpepee kwa nguvu sisi. Mpepee kwa nguvu. Mpepee kwa nguvu. Hamna, akiamka utampa maji.
Tembea kwa nguvu, sawa? Tembea juu. Hadi huko mbele. Sikia.
Kodi. Ndiyo, vipi? Vipi mbona hivi?
Nafasi hata ulivyokuja mwanangu, nafasi hata ulivyokuja yani.
Sijakuelewa. Kuna nini kinachoendelea?
Utanielewa tu, yani wewe utanielewa tu. Yani kama unavyoona hivyo ndio jinsi ilivyo yani. Yaani hakuna kitu chochote ambacho unatakiwa wewe ukielewe. Yaani unavyoona hivyo ndivyo jinsi ilivyo.
Shem. Ndugu. Umeua.
Hapana, mimi sijaua. Yani hao wote mimi
Sasa utaniambiaje hujaua wakati mimi naona kabisa maiti ziko hapa na wewe umekaa unaanza kuhema hema unakuja nini? Kwa hiyo ni yako kuja kunipigia simu kuja hapa kuja kunishirikisha kwa swala hili ulilofanya au vipi?
nisikilize basi, nisikilize. Naomba nielewe, sawa, naomba nielewe ndugu yangu. Wewe ndo ndugu yangu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akanisaidia zaidi ya wewe, sawa? Yaani mimi naomba unisaidie tu kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukanisaidia.
Baba, hakuna cha kukusaidia, wewe ushaua. Na kwa swala hili utoki.
Nisikilize basi ndugu yangu, usiongee kwa nguvu.
Mimi nakwambia ukweli utoki kwa swala hili uchomoki.
Subiri basi kwanza, subiri. Naomba nielewe ndugu yangu. Sasa usikiongea kwa nguvu unakuwa unaharibu, yaani ukiongea kwa nguvu unakuwa unaharibu. Subiri. Unaona, wewe njoo mwenyewe uone, unaona wakina Pili wale wamekaa kule.
Nini?
Sasa wewe ukiongea kwa nguvu unakuwa
Sasa wewe hivyo una akili kweli timamu? Yaani wewe unawaogopa binadamu wenzio baada ya kumuogopa Mungu kwa hiki kitendo ambacho ulichokifanya. Wewe umeona kiko sahihi?
nisikilize. Naomba nisikilize mimi.
Baba, ninachokukusaidia mimi. Beba maiti, nenda polisi kajikamatishe bwana.
Subiri basi kwanza.
Ndio hivyo baba, niache mimi niende.
Subiri kwanza, nakuomba nielewe, basi naomba nielewe, sikiliza. Mimi sijaua hata mtu mmoja, sawa? Huyu hapa mimi nimekuja, sawa? Mimi nilikuwa vizuri tu, sio kwamba nilikuwa na mbaya, no. Mimi nilikuja, sawa? Akaniambia kwamba mimi sijalala kazini, nimelala kwa mwanamke. Umeona? Mimi nikamwambia mimi sijalala kwa mwanamke, nimelala kazini. Na mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi nilikuwa nimelala kazini. Si ndio? Si ndio kaka, nilikuwa nimelala kazini.
Kwa hiyo ndio ukaua sasa.
Sijaua. Kutokana na alikuwa ananiforce sana, mimi nikabidi nimtanie huyu nimzingue. Nikamwambia kweli nimelala kwa wanawake 100. Sasa nashangaa ghafla kaanguka akafa kwa pressure. Umeona?
Na huyu umemzingua kwa wanawake, huyu naye umemzingua kwa wanaume au?
Huyu hapa, huyu alikuwa amekaa kwenye stuli, sawa. Alipokuwa amekaa kwenye stuli, mimi nahisi itakuwa ni pressure tu. Pressure kumwona dada yake amefariki na yeye ndo akawa anafariki, lakini mimi sijafanya chochote kaka, naomba unisaidie.
Kwa hiyo pressure imemuua.
Pressure.
Basi sawa, kama pressure ilimalize ili, acha mimi niondoke, acha mimi.
Umeona? Naomba nielewe, sawa. Sikiliza basi kwanza.
Unataka kufanya nini? Unafunga mlango ili iweje?
Na mimi naomba unisaidie kwa sababu hakuna mtu yeyote wa kuweza kunisaidia zaidi ya wewe. Sasa wewe ukiondoka ndugu yangu, unategemea nani atanisaidia? Nisaidie ndugu yako. Eh? Tafadhali kaka nakuomba.
Kwa hiyo sasa mimi nikusaidie kinguvu kwa sababu umefunga mlango, huu msala wa kwako unataka kuniona na mimi nionekane mimi nimeua.
No. No, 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 no. No, it's not like that. Yaani kwamba mimi nachokuomba tu kwamba unisaidie. Mimi nishakwama ndugu yangu. Sina mtu wote kuweza kunisaidia. Please. Naomba unisaidie.
Sasa mimi unafikiri nitakusaidia nini?
Nilikuwa naona kwamba kwa sababu sio tayari wameshafariki na hakuna mtu yote ambaye anajua zaidi ya mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nishoka na kuomba. Wewe mbebe mmoja na mimi ni mbebe mmoja, tuende tukawafikie, tukawatupe kule.
Eh?
Please kaka, nakuomba.
Kwa kweli akili zako wewe ndimu kabisa. Yaani nilijua kabisa unakaa unazungumza kitu cha maana. Unaniambia kabisa kwa kuwa hawa wamekufa, huyu na huyu wamekufa, tuwachukue twende tukawapeleke dampo. Yaani unazungumza tu bila kujua kitu gani ambacho baadaye kitakuja kutokea.
Come on, come on.
Wewe umeona kabisa hapo kuna unaliua tatizo au unaongeza tatizo.
Nakuomba ndugu yangu, sawa, tuelewane basi. Please. Nisaidie Tony.
Nisaidie Tony. Sina msaada mwingine wowote zaidi yako. Yaani hapa nimevurugwa yani. Sijielewi, yani wewe umeona yani nilikuwa nahisi kama yani dunia mimi sijioni kama naishi sasa hivi. Naona kama mimi nimekufa. Ah, naomba unisaidie.
Sikia, nitakusaidia. Lakini huo msaada wako ambao unautaka wewe mimi siwezi kufanya kwa sababu tutakuwa hatujapoteza tatizo, mradi tumeongeza tatizo.
Ni kweli, ni kweli.
Ukisema tuwachukue hawa tukawatupe, watakuja wataonekana na serikali watakuja watafuatilizia. Serikali najua kwenye koo yake watakuja watagundua tu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli nimekuelewa. Hivyo sasa nataka nijue hiyo idea yako ikoje.
Ngoja nifikirie. Nitakusaidia, ngoja nifikirie la kufanya, lakini sio ile ambalo kwa umelizungumza wewe.
Ni kweli, yani hapo utakuwa umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Kuna kitu nimeifikiria. Kuna kitu nimekifikiria tena kizuri tu.
Kitu gani?
Oh, wewe unashindwa kunielewa kabisa rafiki yangu.
Sasa kichwa kwangu kimbia.
Yaani wewe sijui vipi rafiki yangu. Alafu mimi nakwambia kimbia kimbia, unakaa unatembea kimbia, unakimbia kibwegebwege. Wewe unafikiri tungeonekana kule ingekuwaje?
Unajua mwanangu unazingua sana. Unajua kuna muda wa kufanya masiara, afu kuna muda wa kuwa serious. Wewe mambo unaleta wewe mambo ya ajabu.
Sikia nikwambie. Pale tulipokuwa tunamsikia, tunawafikia wale watu. Pale ile mseto, unaona kuna watu pale walikuwa wanapita. Wewe unafikiri tungeendelea kukaa pale pale wangetuona ingekuwaje? Ilikuwa kuna siri tena.
Ilikuwa nchi ndogo tu tungeinama chini pale. Sasa wewe umenitoa vile umenikorupua. Je, wangetuona? Singekuwa tatizo lingine.
Utajificha vipi? Lazima tungeonekana kaka. Sasa kama ulikuwa swala lile ungekuwa unalitaka basi tusingeenda kumchukua wale kuwapeleka kule kwenda kuwafukia.
Sikiliza basi.
Tungewafukia tu hapa hapa tungeonekana.
Okay. Nimekuelewa.
Sasa wewe ulikuwa unabishana bishana. Tuondoke sasa. Mimi nakwambia mimi wewe ndio mzala wao ndio wewe mwenyewe tu. Mimi sikutaka kabisa.
Unajua yani simu yako imenishtua sana na mpaka sasa sijaelewa nini tatizo. Umenifanya nije mbio mbio. Sasa sijaelewa hapa kuna tatizo gani unajua.
Unajua wewe ni rafiki yangu sana. Tena urafiki wangu mimi na wewe sasa hivi imekuwa ni kama ndugu sasa. Kwa hiyo nimekuita hapa ili uweze kunipa ushauri ndugu yako, kwa sababu ndugu yako nimeshikwa, nimekwama sana. Nina tatizo. Tukiacha tulivyoongea kwenye simu, lakini sikukupa matatizo yote ambayo yananitokea sasa hivi katika hii nyumba. Unajua hii nyumba sasa hivi ina vitu ambavyo vinanitokea sivielewi elewi. Yaani katika mazingira ya kiuchawi, yani sijui, yani si nizungumze vipi, yani vile vituko ambavyo vinavyonitokea sasa hivi humu ndani sivielewi. Yaani kama vipo vya kiuchawi uchawi. Kuna mtu labda atakuwa ananichezea akili yangu, au kuna mtu anajaribu kutaka kunijua mimi niko vipi. Yaani sielewi, yaani kuna matatizo humu ndani sasa hivi yananitokea. Kwa hiyo ni rafiki yangu, nikaona bora nimwite rafiki yangu ili tukae tulijadili vizuri hili swala.
Unajua hivyo vitu ambavyo wewe unaniambia mimi sasa hivi, yani just kama unani surprise fulani hivi, unaniacha njia panda, unanifanya nizidi kupata maswali zaidi, kwa sababu hivyo vitu ambavyo wewe vinakutokea na mimi vinanitokea zaidi ya hivyo. Yaani hayo matatizo ambayo wewe yanakutokea hapo, yaani mimi yananitokea zaidi ya hayo. Yaani light kama ningelikuachia kale kamjengo dakika moja tu, ungeniambia bwana, jumba yako hiyo hapo.
Wewe mwenyewe pia unataka kuniambia, na wewe mwenyewe pia kuna matatizo ambayo yanakutokea uyaelewi nyumbani kwako.
Makubwa sana, yani makubwa sana. Yani sijui nikwambieje ndugu yangu Tony. Yaani matatizo ambayo yananitokea mimi kule, light kama ningekupa wewe dakika moja tu, au ungekaa katika kale kamjengo dakika hii moja tu, wewe mwenyewe ungesema da, mimi sitaki hata hiyo nyumba, wewe mwanangu mimi niache niondoke. Ni hatari. Ila tu nilikuwa sitaki kukwambia, nikasema ngoja kwanza nijaribu kunini, kwa sababu nikaona wewe hautoniamini kama mimi nitatokea nikakwambia.
Au kuna mtu hapa anataka kutuchezea.
Ni kweli inaonekana kuna mtu yuko nyuma yetu. Kuna mtu anajaribu kufanya vitu kwa tofauti baina yetu, lakini siwezi kumuhisi mtu kwa sababu nikijaribu kukumbuka sina kitu chochote ambacho nimemfanyia mtu mimi kibaya. So sijui, labda kwa upande wako.
Sikia, kuna kitu ambacho mimi nimekifikiria tunatakiwa tukifanye. Tena tunatakiwa tufanye haraka iwezekanavyo, lakini tukikaa tunapuuza tunaweza tukapoteza maisha, mimi nafikiri.
Nafikiri twende kwa mganga. Na mganga mmoja mzuri sana kwa sababu namjua yuko na mwenzake kule wanafanya kazi vizuri. Mimi nafikiri twende kwa mganga, na mganga ndio ambaye atakuja kutuvumbulia yote, atatupa uvumbuzi ni nani ambaye anakuja kutuchezea sisi.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, ila unajua kuna tatizo bado, kwa sababu mimi kama mimi kwa upande wangu sijawahi kwenda kwa mganga kiukweli.
Wewe umesema una matatizo au matatizo haya yako kwangu tu? Mimi ulikuwa unanijoke hapo unanitania.
Hamna. Yaani ni matatizo makubwa ambayo ninayo, lakini mimi nimeongea kitu ambacho kipo kwamba sijawahi kufanya hivyo. Sijawahi kwenda kwa mganga.
Nagamba una nagamba unajini jamsekuwe nagamba Hi nagamba unajini jamsekuwe nagamba unajini.
Iwe haya nagamba unajiniwe haya amba unajiniwe iniwe haya.
Hi we kijana, una matatizo makuu, una matatizo makuu iwe usasababisha matatizo makuu tena makuu sana, iwe utashirikishwa.
Anasema mmesababisha matatizo makubwa sana na wewe umeshirikishwa.
Matatizo?
Wewe umesababisha matatizo makubwa.
Ah, mganga huo mimi mbona sina matatizo hata kidogo? Labda huyu ndo mwenye matatizo, mimi sina matatizo.
Huyu utashirikishwa, una matatizo makuu iwe tena sana.
Anasema una matatizo makubwa tena sana na yule ameshirikishwa.
Ha, ha, ha.
Tatizo haya mimi sina matatizo.
Una matatizo haya, toza toza gwenu gwenu
Shika ambao shike.
gwenu, kuchaha hivi kuchaho.
Ambao utingishe tingishe hivi huo mti.
Hey, newe gwenu toza inu.
Akwambia na wewe shika hii.
Sasa mganga, mbona umempa kadogo dogo alafu mimi umenipa hili kubwa? Kwa nini sasa?
Wewe una matatizo makubwa. Una matatizo makubwa sana ndio maana naomba ushike hivi. Una matatizo makubwa. Ulishike ulikuche kuche hivi asema.
Haya, tikisha hivi, tikisha tikisha hivi. Hey! Nagamba mnajini jamsekuwe nagamba mnaji.
Unajiniwe haya, amba unajiniwe.
Nagamba mnajini jamsekuwe nagamba mnaji.
Eyo haya.
Wewe weya weya,
Mwambo mwangalie hapa. Mwangalie hapa. Mmeona hapo?
msheke kutikisha
Mwambo mmeona mlichokifanya? Mmekiona mlichokifanya hapo? Mmekiona vizuri eh? Wewe ndio na matatizo umesababisha.
iwe utashikishwa iwe wewe uwe mhusika mkuu iwe.
Sasa mganga, hii si ilikuwa ni muda mrefu sana na hao watu mbona wameshakufa? Inawezekana vipi sasa ikawa hili ndo tatizo?
Huyu mwana hana matatizo, hana matatizo mwana, mtamuonea
Huyu mtoto hana matatizo, mmemwonea.
mtamuonea.
Unataka kuniambia matatizo ambayo unatukuta kwa sababu na
Sawa, mkwai haya kabisa
lakini wewe mimi si nilikwambia wewe. Mimi nilikueleza kila kitu, wewe ndio umenisababishia mimi matatizo.
Huu muda sio wa kulaumiana, sawa? Wewe uliniambia nini wakati wewe mwenyewe umehusika katika hili tatizo?
Wewe ni lazima nikulaumu kwa sababu wewe ndio ulisababisha haya.
Wewe mwenyewe pia ulihusika. Wewe si ndio ulisaidia kwenda kuzika. Sasa unataka unikatae nini tena hapa?
mkwai.
Unanikataa eh?
Mganga, tunaomba utusaidie tu wote.
Unanikataa, umeona?
Tusaidie tu wote. Maana huyu anataka kunikataa.
Tongoma imisaidie lakini kubishana.
Akwambia nyamaza ili amsaidie.
Wewe nisaidie mimi au msaidie huyu?
Msilumbane.
Ongeni vizuri
Woshe woshe
Wote mtasaidiwa.
mnisaidie mimi nimefanya nini mimi?
woshe,
Ukanitia katika matatizo, umenitia katika matatizo mimi mtoto wangu.
sawa mkwai.
Umenitia katika matatizo. Angalia sasa mimi nimekwambia.
Mimi nimekutia kwenye matatizo. Mimi nimekutia kwenye matatizo. Wewe si ndio ulikuwa unafikia kwa nguvu wewe au sio wewe?
Haya, uzeia uzeia ha ete ika
Cheni.
Wambo weka hapa.
Nagamba wanajini jamsekuwe wagamba hey, ha nagamba mnajini
Mnajiniwe haya. Mba mnajini
Tusaidieni basi, tufanye
jamsekuwe
jamsukule na mba mnajiniwe.
nini? Tusaidieni, mnatuimbia nyimbo tu. Tusaidieni.
Tongoma iwe kibwanga kibwango iwe tongoma.
Mba mnajini. Wambo nyamaze.
Furaha nzidi wewe kazi yangu kusaidieni tatizo jenyu lazima tibu mgosho wa tukio ije mgosho wa tukio jenyu
Nyamaza utasaidiwa. Anasema tatizo lenu lazima tufike pale mfanya lile tukio ili aweze kumsaidia
Sawa, twende kaka.
haja mwitu ziki hoja nwini tite mpaka haja
pale mlipowazika.
Sasa mganga, kama leo hii tu hatujamfuata kule, anatufuata hadi nyumbani. Leo hii tumfuate kule kule ndugu yangu. Wewe unakubaliana na hilo?
na miti lazima
Hilo nalo neno nimesoma.
Kama unaenda Saiba wewe nenda tu. Mimi kule siendi. Kule? Ah.
na hati hemuite
Kule Tony mimi siendi, nenda peke yako tu.
mkizalau nemiyaone makuu zaidi ya hayo mlila nayo.
Ananiambia kama msipoenda mkimdharau mtaona makubwa zaidi ya hayo mliokuwa nayo.
Kaka twende. Kaka twende. Haya sawa.
Haya, inukai inukai
Mwambua muinuke.
Tubebe ile.
inukai huwa haya kia mwatozo jakwe
Kila mmoja ashike lake.
Toza jako ije. Toza jako.
Shika la kwako.
Toza jako. Gua.
Atumsaidie na usinga ni?
Haya.
Namba mnajini we, namba
Mganga na usinga.
Lazima mkaonyeshe.
mnajini we.
Mkaonyeshe wenye. Toza.
Nini tena?
Haya.
Na hii?
Ete nkuoke iwe. Enagamba unajini jamseku enagamba unajini.
Wapi huku huku?
Huko.
Huku
Huko.
Inabidi utangulie sasa.
Sawa mganga.
Enagamba.
Namba mnajini we, namba mnajini.
Haya, we. Ah. Kwa mganga, kwa mganga.
Ah, kwa mganga.
Kwa mganga, kwa mganga leo kuna kiozo.
Kuna mahozi.
Ah.
Kwa mganga, oh, kwa mganga.
Haya, mpe kinga yake.
Ah, kwa mganga.
Mpe kinga yake. Shika hiyo. Tunguli, mpe hiyo kinga. We kijana shika hiyo hiyo. Kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga leo kuna kiozo.
Ah, kwa mganga kuna maozo.
Ha! Vijana tumefika. Tumefika. Hili ndio eneo lenu. Na hisi hampaswi kufikiria sana kwa sababu mnapajua hapa. Uongo kweli wewe kijana? Ni uongo?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unapajua hapa. Hey, wewe mnapafahamu vizuri. Kijana lete hiyo, shika hii. Haya.
Kwa mganga, oh, kwa mganga.
Mganga kwa mganga kwa mganga, kwa mganga leo kuna kiozo.
Kwa mganga. Oh, kwa mganga, oh, namba kwa mganga hivyo.
Ha ha! Wewe, hey! Ha! Hiya.
Ah, hivyo kwa mganga.
Kwa mganga
Kuna kiozo.
kwa mganga leo kuna kiozo.
Oh, kwa mganga, oh, namba kwa mganga.
Hey! Ha! Kimoso! Kimoso! Vijana msio na wasiwasi. Leo mbuidu.
Sawa.
Sawa, sawa, sawa mganga.
Nenda juu huko. Zidi nenda juu.
Asema leo ni shughuli tu.
Kimoso!
Yeah.
Kimoso!
No.
Ah, lazima aize Kimoso.
Ukweli.
So.
Mganga.
Msiogope.
Mganga kwa juu juu pale mganga, kwa juu juu pale sio hapo.
Leo. Sawa, sawa, najua. Naenda.
Mganga kuna kiozo.
Msiogope vijana, msiogope. Joni, Joni. Ha, leo ndio mmefika hapa. Kwa mganga, kwa mganga.
Kwa mganga, oh, kwa mganga.
Kwa mganga leo kuna we!
Kuna kiozo.
Kwa mganga, kwa mganga leo kuna kiozo.
Ah, kwa mganga.
Ah! Umekuja. Umekuja Kimoso. Geuka uko nifanye mambo yangu. Geuka.
Kagogoha. Kagogoha.
Ah, Kimoso. Umekuja wewe. Ah, Kimoso. Kimoso jamani. Wewe waba kazana wewe. Sasa wewe. Kimoso. Wewe. Wewe.
Kapotea.
Kaka.
Mbona hata mimi? Ah, sasa.
Huyo.
Ah, wewe bwana, ulikuwa unataka ndogo?
Ah, mna mimi huko. Kwani wewe ulikuwa unaenda huko?
Ah, mna mimi siendi huko, huko hamna njia bwana.
Kweli.
Kaka, baadaye basi.
Tararararara.
Hamna njia nini? Mimi nilijua tutamkuja. Wao kutubebesha matunguli sisi watoto wa watu. Alafu kwenda kule anatuzingua.
Anatukimbia, anatukimbia.
Ah, mganga, subiri basi.
Huyo mkamate.
Ah, mganga fungua basi.
Mganga umekunja. Yaani kula umekunja na huko pia unakunja.
Hapo ana spidi mwanangu.
Tusaidie bwana.
Ile hata alikotupotea mwanangu.
Umeona?
Du, mganga nimekuelewa mganga, toka basi.
Nini? Anaongea Kichina au nini? Mbona siko kwa kasa kuzwa?
Ah. Baba tusaidie baba, toka basi nje. Umetubebesha matunguli bure tu.
Mbona hebu nikikwambia. Sasa nikwambia inyumsha isekunu.
Hatukuelewi baba.
Ah, msana msana.
Nini tena?
He, huyo.
Ah, nimemuelewa.
Umemwona eh?
Kumbe uko na majua pia.
Nyinyi mnataka kunikimbia mimi?
Ah, baba.
Hatuwezi kukimbia.
Hatuwezi baba.
Kwanza mimi si kukimbia. Wewe ndio unamkimbia kule. Ah, bwana.
Hata kama mkifanya nini, hamwezi mkanikimbia mimi.
Mimi nilikuja kumsalimia mganga tu hapa.
Basi mganga.
Nani?
Dada yetu Mama Juma.
Ah.
Mama Juma.
Tumekuja. Nishikie kwanza, nishikie kwanza.
Nikushikie.
Nishikie kwanza. Baba unazito kweli. Baba basi. Na Juma nitakuja tena baadaye.
Nami sisimo.
Sawa na Juma. Nakuja ndugu yangu, sawa?
Unaenda wapi?
Natangulia.
Tuondoke wote.
Ah, utanikuta sawa?
Sasa
Utanikuta hamna tatizo sawa? Utanikuta kaka, sio? Kama sio kaka.
Unaniacha?
Ah, sikuachi nitakuja.
ngoja nikuoneshe.
Wewe. Mama Juma, mimi naondoka. Utanichumia matembele yangu basi. Wewe.
Kitu gani?
Angalia wewe hapo.
Ona chawe. Nini sasa hapa? Kuna nini hapa?
Wewe. Yaani jiangalie. Yaani wewe nakuona hapo mbele yako. Mnanichanganya bwana. Jiangalie wewe.
Unajua wewe sasa unaanza kudata. Sio siri, wewe unaanza kudata. Na mimi nilijua tu wewe utadata kwa sababu mambo yako uliyofanya ni ya kipumbavu. Sasa hapa kuna nini hapa? Kuna nini hapa?
Wewe. Sikuelewi, sikia. Dani. Yupi hapa mwenyewe sasa mimi mnanizingua? Wewe na wewe nani? Wewe. Wewe Dani au Dani?
Tony, hebu ngoja. Hebu Tony ngoja.
Dani wewe au nani?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua sitaki kunivuruga akili yangu, sawa? Hebu subiri.
Dani
Wewe unahisi wewe sasa wewe unahisi wewe unaanza kuchanganyikiwa, sio bure.
bwana niache mimi. Dani wewe ukinicheki Dani. Ukinicheki sikia.
Yaani wewe sio bure.
Dani sikia.
Nini?
Sikia Dani.
Sasa hapa kuna nini hapa? Kuna nini?
Wewe Dani mwangalie wewe.
Mbona unazingua wewe? Kuna nini sasa pale? Kuna nini? Yuko wapi?
Mimi nashindwa kuelewa.
Yuko wapi?
Dani, wewe ndo nakuona mbele yangu hapo, mimi nakuona hapo, mimi nakuona uko na wewe sasa mnanichanganya mimi. Nani wa kweli? Kati ya wewe na wewe nani wa kweli? Ah! Umeona? Hayupo, umeona? Kapotea, umeona? Umeona? Kapita, kapita, umeona? Patako kapita, umemwona kapita.
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja kwanza. Mimi nahisi hapa kuna kamchezo. Kuna kamchezo kabisa. Tony unataka kuniletea kamchezo.
Kitu gani ambayo kuletea au wewe?
Naona kuna kamchezo Tony unataka kuniletea. Si bure. Nisikilize, sawa? Au mambo unataka kuniletea Tony ni ajabu.
Mimi nakuletea mambo ya ajabu au nyinyi ndio mnataka kuniletea mimi mambo ya ajabu? Mimi nimekwambia kabisa, nilikuwa nakwambia kabisa kuna mtu kama mnanibishia mimi. Mimi nilikwambia kabisa. Kuna mtu, simuona sasa. Sikia nikwambie hapa la msingi. Twende kwa mganga.
Semaje wewe?
Mimi nakushauri twende kwa mganga, turudi kwa mganga tena.
Nani arudi kwa mganga? Yaani mimi
Sasa unafikiri huku sisi tutaenda kufanya nini huku?
nisikilize Tony, sawa? Mimi siwezi kwenda kwa mtu yoyote yule kwa kuanzia sasa hivi. Yaani mimi nitoka niende kwa mganga. Kwanza mpaka sasa naona sielewi, najionea mapicha picha tu. Alafu wewe ndio umesababisha matatizo yote. Mimi nilikwambia tusiende kwa mganga. Mimi siwezi kwenda kwa mganga, lakini ukaniforce twende kwa mganga, twende kwa mganga. Angalia sasa. Mganga wenyewe sasa ndo amegeuka, amegeuka Usain Bolt, amesepa. Tunamfuata kwake, anajifungia. Leo hii twende kwa mganga, tukafanye nini?
Sikia nikwambie sawa. Ah, matatizo wewe ndio ulikuja. Wewe ndio ulionishirikisha mimi nikusaidie. Mimi sio kama nimenaniwa. Mimi wewe ndio matatizo mimi nilikuwa najua tu, wewe umenishirikisha tu.
Lakini kumbuka
Huyo. Umeona? Ulikuwa unanibishia sasa.
nimemuona.
Kaje.
Basi poa. Oya. Baadaye basi sio.
Sio naenda huku, sio huku.
Tukaenda huko.
Huku. Wewe. Sikia. Mimi nishapoteza kumbukumbu. Sije huku, sije huku, sije huku hata sijui.
Sasa wewe usema umepoteza kumbukumbu na mimi nisemeje sasa? Mbona unataka kuniletea mambo ya ajabu Tony?
Sasa kama mimi najua njia, mimi nimepoteza kumbukumbu, kwani wewe unashindwa kukaa kufikiria njia iko vipi?
Mimi sipakumbuki ndugu yangu. Wewe ndio unapajua na wewe ndio umenileta kwa mimi nimewahi kufika lini huko? Ngoja. Kaka. Samahani, nilikuwa naomba kuuliza kitu kimoja maana sisi ni wageni kidogo hapa. Tuna anko wetu mmoja anaitwa Mganga Ngote Ngote. Sasa tumepoteza direction kidogo, nilikuwa naomba kama unawezekana uweze kutuelekeza ili mali tuweze kufika hapo.
Kwa hiyo kati ya wewe au wewe, nani ambaye ana shida na mganga?
Sisi sote tuna shida naye kwa sababu
Sisi sote tuna shida nayo.
Nyote, nyote.
tunaomba ni anko wetu.
Hivi katika fikra na muonekano wenu, katika paji zenu za uso, hakika mnaonyesha nyinyi ni watu wabaya sana. Nyinyi ni watu wabaya sana, tena wauaji. Sikieni niambieni kitu. Mliko lalia nyinyi ndiko nilikoamkia mimi. Na siku zote mkae mtambue kwamba dawa ya moto ni moto.
Tumeelewana?
Wow! Sikiza nikwambie, mimi usinichukulie boya kama huyu, sawa? Mimi sipo hivyo yani. Yaani sipo hivyo kabisa.
Piga.
Wazee bwana.
Umeona?
Hata unachelaga mimi.
Baba akasema tuchole nyumba.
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 Nyumba ya makuti.
Bwekeni kama mbwa.
Yeah.
Haya, bwekeni sasa hivi kama mbwa.
Eh?
Bwekeni kama mbwa.
Mbwa tena.
Wake.
Ulete doga.
Uda.
Ulete doga.
Nisikilizeni. Wakati mnabweka, sogeeni huku.
Uko tena.
Turudi huko. Wakati mbwa akibwekaga si lazima aende mbele.
Anaenda mbele hapo anakuwa na speed kweli.
Umeona?
Kaka.
Mkizingua tageza kuwa nguruwe.
Haya, mmefanya nini tena? Nyinyi shauri msema matatizo makubwa tu.
Mganga, tunaomba utusaidie bwana. Ujue matatizo yamezidi kuwa mazito. Matatizo yamezidi kuwa makubwa. Yaani
Niwasaidie tena. Mmesahau kama mimi ndugu yangu. Nyinyi ndio mliosababisha akapotea yule. Wewe na huyu. Wewe na huyu mtu wako.
Sasa mganga, labda tukwambie kitu. Hayo alopita amepita mganga, au sio? Sisi wewe unatakiwa utusaidie sisi. Sisi tuna matatizo, hatuna raha.
alafu isitoshe, sisi kile kiumbe hatujawahi kukiona hata siku moja.
Ndio.
Tulipokuja kwako tu ndo matatizo yote yameanza. Tunaomba mganga tusaidie, hatuna kimbilio lingine lolote zaidi yako. Tusaidie basi mganga.
Tusaidie.
Ah. Nyinyi nitawasaidia kipindi hiki. Lakini mkiharibu tena, mimi nawatoa macho makubwa kama ngumi.
Usifanye hivyo tena.
Macho tena.
Nakwambieni, subirini hapa hapa. Lakini wape kuna kitu, subirini.
Ah, vizuri. Kali.
Ehe. Naambieni hivi, nawapeni dawa. Kila mmoja anamkabidhi ya kwake. Hii inaitwa mwanakarunde. Shika. Hii inaitwa kokoro. Shika. Mkifika kila mmoja anajigonga mara tatu. Ah, mara tatu nyingi. Mara mbili tu inatosha hii. Mkali sana. Unagonga moja, mbili. Huyu naye moja, mbili. Yule asiwatokee tena. Msimuone.
Sasa mganga, sawa nimekuelewa. Ila nilikuwa na wazo kidogo, mna maoni kama anaweza akapitishwa. Hata bungeni kuna maoni pia. Kwa sababu huyu hapa ana mbio sana kuliko mimi. Nilikuwa naomba nimpe zote aende akazike zote.
Mimi na mimi nilikuwa naomba tu kwa kuwa huyu ndo mwenyewe akazike mganga.
Hamna. Hamna kwa sababu ukishika moja kulia moja kushoto.
Au unasemaje? Unaonaje? Unanisakizia.
Asikusakizii.
Inawezekana kwa sababu wewe ndio mwenye matatizo, zishike zote hizi. Au sio ndio mganga?
Swaiba.
Mimi nimesema. Mimi ni mganga roho chafu.
Twende kaka.
Inatosha.
Tunashukuru.
Msibishane kwangu.
Inatosha.
Tunashukuru.
Haya. Haya.
Usielewe ni nini sasa? Usielewe ni nini wakati wewe ndio umesababisha haya yote.
Nimesababisha nini? Mimi nimesababisha mimi? Au wewe ndio msababishaji?
Wewe ndio umesababisha. Kwa sababu gani nilikwambia mimi waganga siwaamini mimi? Angalia sasa umekuja kufanya nini sasa hapa?
Sasa wewe hupaswi kunilaumu mimi. Sisi tunatakiwa tujiulize kwa nini mganga katupa dawa tuje tufikie, mbona pale hakuna kitu chochote kilichotokea?
Lazima nikulaumu. Unajua kwa nini nakulaumu wewe? Kwa sababu wewe ndio umesababisha mimi nije huku kwa mganga. Bila wewe mimi nisingekuja kwa mganga. Mimi nishakwenda kwa waganga. Sijakwenda kwa waganga mimi. Kwa sababu yako ndo nimekuja kwa waganga.
Kwa mimi kutoa, yani mimi nimekuwa mbaya baada ya kutoa msaada wangu, au sio?
Muda mrefu.
Baada ya kukaa kujiuliza huyu mganga vipi? Maana swala tumetumia, tumefikia dawa lakini kitu chochote hatukioni.
Wewe si ulisema unamwamini?
Tunatakiwa tujiulize.
Wewe si ulisema unamwamini? Wewe si ulisema unamwamini?
Ndio.
Sasa mbona anazingua? Lazima nilaumu.
Mnabishana nini?
Huyo.
Katoto, Katoto.
Mnagombana nini?
Tumekuja on time kweli yani.
Umeona?
Nimekaelewa.
Fresh mwanangu.
Safi sana mwanangu. Uko vizuri? Inabidi tumpe laza, tumpe laza.
Unaona eh?
Tumpe laza.
Kweli kabisa.
Unamjua na nani yule?
Mwache bure.
Tusiache bure, tusiache bure.
Ona na ona
Na baby, ona na. Yule kama nani vile? Ona.
kama ona
Kama Ronaldo, kama Ronaldo. Yule mwingine anaimbaje?
cheketua.
Cheke tu cheke, cheke tu cheke,
Nisikilizeni.
Cheketua yeye.
cheke.
Nisikilizeni. Mliweza kuniua kipindi nikiwa mwanadamu,
Wewe
Wewe
lakini hamtaweza kuniua kipindi nikiwa mzimu na
sio mimi. Kweli.
Huo. Ngoja nionyeshe. Kapotea. Tondoke baba. Yule atakuwa amekufa.